Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo naenda kuwafundisha jinsi ya kukata suruali, vipande vya mbele na vya nyuma. Hivi ni vipande vya mbele. Jinsi ya kukunja, ngoja kwanza nakunjua afu nakunja. Umeona kitambaa chetu ni hiki hapa. Kitambaa chetu ni hiki. Unachukua hii, unakuja unakunja hivi. Unakunja hivi. Unakunja hivi. Ukikunja hivi, sehemu ya kupimia ni huku. Huku sio huku uliko kunjia, sehemu ya kupimia ni huku kwenye uwazi, vitambaa viwe viwili. Hapa ndo naenda kukata suruali. Vipimo tunavyotumia ni hivi hapa: kiuno 28, paja 22, hips 35, urefu 30, chini ni 13. Haya, picha linaanza, tunaanza kupima kiuno. Kiuno 28 tunapima 7. 7 mara mbili ambayo ni inakuja 14 mara 4 inakuja 28, ambayo tunapima 7. 7 ni hii hapa, tunaweka alama, tunaongeza inchi moja. Inchi moja hii hapa kwa ajili ya kuweka zipu na nini, kama ya kuweka zipu sawa. Baada ya hapo unachukua rula unachora. Kutoka hapo huku kwa mbele huku unapima flies. Flies ni hapa katikati, unapima inchi 9. Inchi 9 hapa. Unakuja unachukua rula. Hapo ulipopimia flies ndio sehemu ya kupimia paja. Unachukua rula unanyoosha mpaka huko. Ehe. Unakuja unapima paja. Paja letu ni 22, maana yake 22 tunaweka 11. 11 ndio 22. Ehe, tunaweka alama huku, tunachora. Hapa tunatoa inchi moja na nusu, inchi moja na nusu hapa kwenye pembe hapa. Tunatoa inchi moja na nusu hii hapa. Unakuja unalaza mstari kama nilivyolaza hivi mpaka hapa kwenye inchi moja ambayo ulikuwa umeshaiongeza. Baada ya hapo unatoa kwanza inchi mbili za belti. Belti inakuja unatoa inchi mbili za belti, unakuja unapima goti. Goti ni 20. Hapa goti ni 20. Unachukua rula, unaweka alama kwenye goti, unachora mstari. Unapima tena, unatoa inchi mbili tena, unapima urefu wa suruali. Urefu wa suruali ni 30. Yaani 30 maana yake hapa tumetoa inchi mbili za belti. 30 ni hapa, tunaongeza inchi mbili kwa ajili ya kupinda. Sawa, kwa hiyo hapa kunaweka mistari miwili, mistari miwili hapa. Baada ya hapo sasa, huku unapiga mstari mwisho kabisa, mwisho wa kitambaa huku unapiga mstari, usibane sababu kibana utaharibu vipimo. Ehe, unahakikisha vipimo vyetu vipo sawa. Haya, hapa kuchini hapa chini tumepima ni 13. Sasa 13 ili na pamoja na kushona, tukishona tutaweka 14. 14. Kwa hapa kwenye goti tutapima inchi 8. Tutaongeza, alafu tutachukua rula tutanyoosha hivi mpaka hapa kwenye goti. Alafu ikifika kwenye goti tunakuja tunapindisha mpaka kwenye paja. Tunakuja tunapindisha hivi mpaka kwenye paja. Sawa? Baada ya hapo sasa, hapa nimeandikia kabisa. Huku ni kiuno, paja, goti, chini. Naenda kukata suruali. Hii ni suruali ya kiume. Haina tofauti na suruali ya kike sana. Haina tofauti na suruali ya kike. Utofauti unakuja kwenye ushonaji tu. Baada ya kutoa kipande cha nyuma, tutaangalia hiki kipande chetu hapa kama kitatosha kipande cha mbele. Kile kitatosha. Kipande hiki ni kipande cha mbele. Tunaenda kukata vipande vya nyuma. Unaona huku nimekatia kumekaa hivi. Nageuza hiki kipande hiki. Hiki kipande na kigeuza, ina maana nakuja na kigandamizia hapa. Sawa? Nagandamizia hapa. Nagandamizia juu ya kitambaa. Juu ya kitambaa.
Sawa. Baada ya kugandamiza, nakuja nachora naunganisha na huku, nachora na hapa kwenye goti naunganisha na huku chini naunganisha mistari kama ilivyo, na hapa nakuja nachora hivi. Haya sasa nakuja kwenye vipimo hapa, paja ni 20, 22, 22 hii hapa, lakini hapa ni tunaongeza, kama ni kitambaa chako ni kikubwa unaweza ukaongeza hata inchi 3 ili hii ije ifidie hapo.